Mtazamaji wa Morning Trumpet, tunakushukuru kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Karibu sasa katika sehemu hii ya hoja mezani, na kipekee kabisa tutakuwa hapa na mahojiano maalum na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Seleman Jafo Mbunge, na tutakuwa hapa kuzungumza masuala kadhaa yanayohusiana na mazingira na hali kadhalika masuala ya muungano. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Na tukupongeze na tukupe pia pole kwa kazi unayofanya ya kutunza mazingira na kulinda muungano wetu.
Nashukuru bwana, tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupa nguvu na afya.
Naam.
Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini.
Kwanza tuanze na swala la mazingira. Imekuwa ni ajenda kubwa, ajenda ya kidunia, hasa wakati huu ambao ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ikigusa kila pembe ya dunia. Kwa tathmini ya wizara ambayo mmeifanya, pengine hali ya mazingira, kama waziri, hali ya mazingira ya nchi yetu unaweza kuielezeaje?
Ni kweli, kwanza niseme kwanza kwa Tanzania tushukuru Mungu kwa kipindi cha sasa hichi, lakini tokea enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunaona kwamba viongozi wetu walikuwa na utashi mkubwa wa kusimamia upande wa mazingira. Na nikizungumza katika hali ya sasa hivi, nikichukua kipindi hichi cha Daktari Samia Suluhu Hassan, ajenda ya mazingira imekuwa ajenda kubwa. Ndugu mtangazaji, kama unashuhudia ni kwamba toka Mheshimiwa Rais ameingia, swala la mazingira amelipa nafasi kubwa sana sana. Na sasa tukizungumza kiujumla, kwanza dunia sasa hivi inakumbana changamoto kubwa sana ya kimazingira. Unaona kwamba maeneo mbalimbali tunashuhudia swala zima, sehemu zingine utakuta moto unawaka tu, ambayo ukiangalia kule katika misitu ya Amazon na maeneo mengine moto unawaka, hali ni mbaya. Lakini utakuta sehemu zingine kuna landslides zinatokea, lakini kuna sehemu zingine unakuta kwamba ukame umekuwa wa kupitiliza, mafuriko ambayo yanasababisha uharibifu wa miundombinu. Wakati mwingine chakula kinakosekana kabisa kwa sababu mafuriko inawezekana kinaondoa mashamba yote ya vyakula. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Sasa kwa upande wetu Tanzania, sisi sio kama kisiwa, ni miongoni mwa watu ambao tunaathirika katika upande wa mazingira. Tumeshuhudia hivi karibuni, kwa mfano ukija nyuma miaka miwili mitatu, mwaka huu kidogo umekuwa tofauti kwa sababu kulikuwa na mafuriko, lakini miaka miwili mitatu nyuma unaona kwamba tulikuwa na ukame ambao ulipitiliza. Ndugu yangu, ukiangalia kwa mfano, ukienda katika wilaya ya Longido kipindi kile unakuta mifugo yote, watu wafugaji wanakuwa maskini kabisa, sababu mifugo inakufa kwa ajili ya kukosa maji na chakula. Lakini unaenda sehemu nyingine unakuta sehemu nyingine chakula kinashindwa kuzaa kwa sababu kwa kiwango kikubwa bado tunatumia mvua za nani, kilimo cha mvua. Utakuta mazao yanakosekana kwa ajili ya mvua, kukosekana kwa mvua. Sasa ukame ulishamiri sana. Kwa hiyo sisi sio kama kisiwa. Sasa mwaka huu ukija unakutana na changamoto ya mafuriko. Tumekumbana na mafuriko mpaka unakumbuka ile kimbunga cha Hidaya kilisababisha uharibifu mkubwa sana miundombinu. Unaona kwa mfano hii barabara yetu ya Kilwa Road ambayo unaona kwamba maeneo ya Lindi kuja Rufiji barabara zilikatika mara kwa mara, lakini ukienda kwa vijijini kwa ujumla wake barabara zimeharibika sana. Yote ni madhara ya mafuriko ya mwaka huu. Kwa hiyo sisi wa Tanzania sio hatuko katika kisiwa, ni miongoni mwa waathirika. Na kikubwa katika utunzaji wa mazingira unaona kwamba kitakwimu ambayo unaona kwamba tulikuwa tukipoteza miti takriban hekta 462,420 ambayo hii inapotea kutokana na ukataji kupata nishati, hasa nishati ya kupikia. Kwa hiyo sisi sio kisiwa, ni sehemu ambayo ni watu ambao tunaathirika na hasa changamoto ya kimazingira. Na ndio maana kama serikali tumeamua kwamba tuje na hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapanda miti, kurudisha ule uoto wa asili katika maeneo mbalimbali.
Unapokuwa kwenye nafasi kama hii unakuwa na target ama mambo ambayo unalenga kuyashughulikia na unajiwekea muda wa kuyashughulikia. Mpaka sasa kama waziri, ni mambo gani ya kimazingira ambayo unasema hili lilikuwa na changamoto hii nimelitatua, hili lilikuwa na changamoto hii nimelitatua, pengine kwa kuyataja ambao nadhani mpaka sasa hivi ni alama ya uongozi wako?
Jambo la kwanza tukumbuke kwamba dunia ilikuwa ina kupitia mikutano yake kulikuwa na matamko mbalimbali ya kisera. Sasa bahati mbaya sisi nilipoingia ofisini pale tulikuwa na sera yetu ya mazingira ya mwaka 1997. Sasa hapa katikati inaonekana watu wengine nimeona kwamba imepitwa na wakati. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kusimamia kuwa na sera mpya ya mazingira. Bahati nzuri tumepata sera mpya ya mazingira mwaka 2021. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa, nchi yetu tulikuwa hatuna sera ya uchumi wa buluu. Wenzetu Zanzibar kule wana mpaka na wizara kabisa ya uchumi wa buluu, lakini huku tulikuwa hatuna sera mahususi ya uchumi wa buluu. Hili jambo bahati nzuri tumelifanya, na siku ya mazingira tutaenda kuzindua sera hii ambayo ni mafanikio makubwa. Lakini ukiangalia kuleta mwamko, nikwambie sasa hivi jambo ambalo najivunia sana, hamasa ya utunzaji wa mazingira imekuwa kubwa zaidi.
Nikwambie ndugu mtangazaji, kwa mfano leo hii kwa mara ya kwanza unapita mtaani utakuta mtu anapita na matoroli, sio anauza mananasi, anauza machungwa au mapapai, anauza miti. Sawa? For the first time unatembea kule Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, utakuta vijana anatembeza mkokotoni anauza miti. Manake ni kwamba hamasa ya upandaji wa miti hususan miti ya matunda imekuwa kubwa. Kwa hiyo swala la kuleta mwamko wa hali ya juu kwa hasa watu kujali mazingira ni jambo kubwa sana. Lakini unakumbuka kwamba nilikuja na ile hamasa moja ya kuanzisha kitu specific kusema soma na mti. Kuwataka vijana wetu wanaosoma shule za msingi na sekondari wawe mpaka vyuo vikuu kwa ajili waanze kupata swala zima la fikra kuhusu mazingira. Nilianzisha sera ile na nakumbuka jambo lile nilimwambia msaidizi wangu sema nataka nianzishe hichi kitu. Bahati nzuri tulianzisha hivi kupata nani mwitiko mkubwa sana, ajenda ya soma na mti kwa wanafunzi imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio katika upande wa mazingira, lakini kuna mafanikio katika upande wa muungano. Kwa hiyo tuseme kuna mambo mengi tumeendelea kujifunza.
Tutagusa pia kwenye muungano, lakini tukisalia hapo hapo kwenye mazingira, kwa shughuli zetu kila siku ni wazi kwamba tunazalisha taka.
Yes.
Na hizi taka kumekuwa na kilio katika maeneo mbalimbali nchini, hasa zikielekezwa kwa viongozi wa halmashauri kwenye kuchukua taka zile ambazo zinazalishwa kwenye maeneo ya wananchi. Kwa mfano hapa Dar es Salaam katika mitaa ya wananchi, taka zinarundikana, zinaachwa, hakuna utaratibu wa mara kwa mara wa kuzichukua zile taka, na yale magari ya taka hayapo pia ya kutosha. Na hili limekuwa likiendelea kwa muda mrefu. Ni kwa nini Mheshimiwa Waziri?
Kwanza ni kweli tumekuwa na changamoto ya taka na tunaita kuna taka hizi taka ngumu. Taka ngumu zina klasi ya aina mbalimbali. Kuna taka ngumu aina ya chuma. Wale wanaokumbuka zamani, mimi baada yake bahati nzuri niliwahi kufanya kazi garage, fundi garage. Nilifanya kazi garage moja inaitwa Metallic Garage kule Temeke. Sawa, miaka hiyo ya nyuma. Zamani ukifika maeneo ya Temeke kule mwisho nini utakuta katika magereji yetu makorokoro, magari ya zamani yamejazana. Hii yote ni miongoni mwa taka aina ya chuma. Lakini kwa kipindi sasa hivi taka hiyo sasa hivi haionekani ndani ya elimu. Maana yake utaratibu wa urejeshaji taka hiyo umeenda vizuri. Tumekuwa na changamoto ya taka za chupa za plastiki, lakini chupa hizi ambazo zisizokuwa za rangi sasa hivi sio changamoto tena. Unaona kwamba chupa zisizokuwa za rangi zinapotea. Ikidondoka maana yake inaweza kudhibitiwa. Tumekuwa na changamoto ya chupa ya rangi, lakini juzi juzi tumeweka kuweka maelekezo mahususi katika jinsi gani tutafanya hili nalo liweze kuondoka. Lakini tumekuwa na changamoto katika mitaa yetu, hasa swala zima la uchafu. Sasa bahati mbaya sana sisi ofisi ya makamu wa rais, mtu akijua uchafu anasema ofisi ya makamu wa rais. Sisi jukumu letu ni kuanza kusimamia sera na kutoa maelekezo. Sasa bahati jambo la usimamizi wa usafi hili tumelipeleka kwa mujibu wetu katika mamlaka za serikali za mitaa. Manake wakurugenzi na manispaa wa aina mbalimbali na halmashauri wahakikishe wanasimamia ajenda ya usafi. Sasa nishukuru baadhi ya maeneo mengine wanafanya vizuri. Kwa mfano nitolee mfano halmashauri kule Njombe. Njombe mji na vijijini yote wanafanya vizuri katika ajenda ya usafi. Lakini hapa hata ukienda Iringa nao wanafanya vizuri. Ukienda Moshi wanafanya vizuri. Lakini kuna baadhi ya maeneo mengine swala zima la uchafu udhibiti umekuwa ni changamoto, hasa katika jiji la Dar es Salaam. Naomba nikiri wazi, Dar es Salaam bado hali haijakuwa nzuri. Sasa ndio maana tumetoa maelekezo mara kadhaa kwamba wahakikishe kwamba katika mamlaka za serikali za mitaa, katika mitaa yao lazima kwa sababu hapo wanatumia wakandarasi kusafisha mitaa hii. Kuna utaratibu wananchi wanalipa, alafu chini ya uratibu wa halmashauri wanaweza kulipana huko kuweza kutoa uchafu. Bahati mbaya sana Dar es Salaam mafanikio bado hayajakuwa mazuri zaidi, kwa sababu ukija kuangalia taka bado utakuta watu wanachukua taka zinakuwa barabarani, lakini baada ya muda mrefu taka zinarudi katika mitaro. Sasa hili tulitoa maelekezo mara kadhaa. Wengine hapa kwa mfano Kinondoni kidogo walianza kujitahidi vizuri kidogo, hata Ubungo kwa mfano barabara ukitoka Magufuli hata kutoka Kibaha Magufuli mpaka katikati utakuta nzuri, lakini ule upande wa Temeke bado una changamoto kubwa. Barabara inayojengwa naona kwamba bado hali haijakuwa safi sana. Kwa hiyo hili sasa tumetoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wa halmashauri hasa wahakikishe utaratibu ule wa uzoaji wa taka, kwa sababu jukumu hilo ni la kwao, lazima wasimamie swala la usafi, kwa sababu tutapoweka uchafu tutasababisha mpaka magonjwa mengine kwa wananchi. Maana yake tutakuwa na changamoto kubwa la kuwatibu watu kwenda mahospitalini. Kwa hiyo hili bado tunaendelea kutoa mkazo, na bahati nzuri katika siku ya mazingira mwaka huu tumeweka siku ya tarehe 1 ni siku maalum ya usafi nchi nzima. Lengo letu ni kupeleka message na siku hiyo maelekezo mahususi. Baada hapo hatutaki kuona halmashauri zinashindwa kutimiza ajenda yao ya kufanya usafi.
Na Mheshimiwa Waziri, ili la halmashauri kusimamia utoaji wa usafi wa uchafu kwenye maeneo haya, ni wazi kwamba mmekuwa mkitoa maelekezo kama unavyosema nyinyi mnasimamia sera na kutoa maelekezo. Lakini ni wazi kwamba ziko halmashauri zinafuata maelekezo yenu, zipo halmashauri hazifuati maelekezo yenu. Mnafanya nini kwa hizi halmashauri ambazo hazifuati?
Jukumu letu kubwa katika wakati nahitimisha bajeti yangu, tumesema tutaweka maelekezo na ni jambo maalum. Jambo letu tutapitia katika kanuni, katika utekelezaji wa sheria zetu sura namba 191 kuweka enforcement nzuri, na hili jukumu hili tutakabidhi NEMC. Halmashauri ambazo zitashindwa kutimiza wajibu wake, maana yake litakumbana na Kubwa katika swala zima kushindwa kutekeleza sheria. Kwa hiyo jambo hili, na ndio maana tumeweka hii siku maalum, siku ya tarehe 1. Lengo kubwa hapa tupeleke message kwamba sasa hatutaki kuona maeneo yako machafu. Na bahati nzuri kampeni hii itaongozwa na Daktari Philip Isdor Mpango hapa Dar es Salaam. Kule kanda ya Ziwa atakuwepo waziri mkuu, Dodoma atakuwepo naibu waziri mkuu, kanda Nyanda Kusini Kusini atakuwepo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mikoa yote tumepa maelekezo kwamba lazima tuwe na ajenda ya usafi. Lakini hata hapo baada ya hapo sasa inafuata maelekezo ya ambayo kwa mujibu wa sheria ambayo jukumu letu tutawapa NEMC sasa kama enforcers wetu kuhakikisha wanasimamia vizuri eneo hili likae vizuri. Yeah.
Sasa tukisalia hapo hapo kwenye eneo la mazingira, kuna swala la upandaji wa miti, na hili ni wazi kwamba litatusaidia kwa sababu joto linaongezeka na kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi, na ni wazi kwamba kiwango cha joto kinazidi kuongezeka duniani, na njia pekee itakayo tu save ni kupanda miti ya kutosha. Lakini swala la upandaji wa miti limekuwa ni swala ambalo ni la kimatukio zaidi, kwamba tuna tukio fulani tunakwenda kupanda miti. Kuna birthday ya waziri tutapanda miti, kuna birthday ya Mheshimiwa Rais tutapanda miti. Lakini una mkakati gani kwenye wizara yako kufanya sasa iwe ni sehemu ya tabia ya wananchi wa Tanzania, mtu aamue kupanda mti bila kuambiwa na waziri wa mazingira?
Kwanza niseme nikiri wazi kwamba tumepata mafanikio makubwa. Naomba niseme tulikotoka na sasa hivi tofauti. Malengo yetu ya nchi ni kwamba kupanda miti milioni 276 kwa mwaka kwa mujibu wa ilani na maelekezo ya serikali. Na ndo mwaka huu kwa mfano tumepanda miti milioni 266 katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao, ambapo wataalamu wetu wafanya tathmini karibu miti milioni 211 bado kidogo imeendelea kufanya vizuri sawa sana asilimia 79.3. Kwa hiyo lakini jambo kubwa ni kutoa maelekezo mahususi na kufanya jambo hili sasa lisio jambo la kupanda. Tumesema sasa hivi tupande na tutunze miti. Maana wakati mwingine utakuta zingine kampeni zile napanda miti afu mtu amepotea afu bila kujua kwamba miti hiyo imestawi vipi. Kwa hiyo sasa hivi tumetoa maelekezo, mti unapopandwa alafu nani anasimamia. Kwa mfano ukichukua maeneo kama pale Dodoma, tumetoa maelekezo, kuna taasisi mbalimbali, kuna maeneo mengine ya TANROADS, kuna maeneo mengine ya DUWASA, kuna maeneo mengine ya mabenki, ambayo jambo hili tumelihamasisha kila maeneo sasa kuwe na sehemu mtu ukipandwa na nani atasimamia mti huo. Lengo letu ni kwamba miti inayopanda basi ile uwezo wa kuhimili na kuweza lazima iweze kutunzwa. Sasa katika hili tuseme kwamba tumepata mafanikio makubwa. Sasa hivi ukiangalia ajenda ya miti haipandwi siku ya mazingira peke yake. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi kuna matukio mengi muda wote na programu nyingi za upandaji wa miti. Na hizi ni shukuru sana. Sasa hivi ukiangalia hata vyombo vya habari wamejipambanua katika upande wa mazingira. Lakini NGO zetu kila kunakokucha kuta NGO inapanda miti. Lakini ukiangalia watu binafsi wana shughuli mbalimbali za upandaji wa miti. Kwa hiyo sasa hivi swala la kupanda miti limekuwa na nikwambie ndugu yangu, siku moja niko wakati tunazindua tukasema tufikie mti sasa wa birthday tree. Leo hii tunashukuru Mheshimiwa Rais ajenda yake ya kupanda miti kupitia siku ya kuzaliwa, na kila mmoja imekuwa kama utamaduni. Kwa hiyo hii na imani sasa hivi tumehama kutoka ule utaratibu wa mwanzo kusubiri mpaka matukio. Sasa hivi hali ya kawaida sasa hivi imekuwa ni ya kawaida sana katika upandaji wa miti katika nchi yetu. Yeah.
Na katika hilo hilo pia la kunusuru miti yetu na kufanya mazingira kuendelea kuwa salama, ni kuhakikisha kwamba tuna nishati safi ya kupikia. Na kwa kweli kwa hilo tunasema kwamba mmeshalifanyia kazi kwa kiasi, kwa maana ya kwamba mmezindua mpango ule wa miaka 10 wa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na nishati safi ya kupikia. Lakini turudi nyuma kidogo, kuna swala la hili jambo la kutotumia kuni na mkaa lianze kutekelezwa sasa. Na awali maelekezo ambayo uliyatoa ni kwamba lianze kutekelezwa mwanzoni mwa mwaka huu, na halikuwa hivyo. Ikatolewa tena tarehe nyingine, haikuwa hivyo. Mpaka hivi tunavyozungumza bado kuna taasisi za umma ambazo zinaendelea kutumia kuni na mkaa. Ni kwa nini waziri kila uliposema kwamba kuanzia tarehe fulani itakuwa ni mwisho wa kutumia kuni na mkaa na haijawa hivyo?
Kwanza niseme imekuwa. Lazima nikiri wazi. Katika government notice tulioitoa tukasema tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024 taasisi zenye watu kati ya 100 mpaka 300 waanze kuhama kwenda katika nishati safi ya kupikia. Na tukasema taasisi zenye watu zaidi ya 300 itapofika tarehe 31 mwezi Januari 2025 waanze kutumia nishati safi ya kupikia. Sasa lakini tumeanza katika taasisi. Sasa nini mafanikio yake? Mafanikio yake ndio kama tuliozungumza siku ya uzinduzi wa mpango mkakati. Tukasema kwa mfano, wakati mwingine unatathmini tu, kwa mfano katika hizi FDC zetu, vyuo hivi Focal Development Center, ziko karibuni 54 nchini mwetu. Kati ya hizo tayari 51 zinatumia nishati safi ya kupikia. Na hizo FDC zina watu zaidi ya 300. Kwa hiyo maana yake kwamba watu wengine wameshaanza kutekeleza hata yale maagizo ya mwaka 2025. Tukazungumza katika magereza. Magereza yetu tuna magereza 129. Tayari 76 yanatumia nishati safi ya kupikia. Tumezungumza vyuo vya elimu, tayari kati ya vyuo 45 takriban karibuni 40 vinatumia nishati safi ya kupikia. Tumezungumza VETA.
Sawa? VETA karibu ziko karibu 35, tayari karibu 29 zinatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo unaona kwamba tayari japo ndo tumeanza sasa hivi, lakini unaona kwamba tayari mwamko umekuwa mkubwa. Lakini jambo hili mara nyingi sana unaona kwamba lilikuwa ni jambo geni kwa watu. Sisi tukijipima tunasema tayari angalau achievement inapatikana. Na hii unaona kwamba kwa kasi tunaondoka nayo, na bahati nzuri sasa hivi wizara mbalimbali walitenga bajeti yao katika mwaka huu wa fedha. Kwa sababu kipindi kile tunatoa ilikuwa kipindi cha hamasa, watu walikuwa hawajatenga katika bajeti. Lakini hata hivyo wameenda hatua moja kubwa. Lakini sasa hivi kwa kupitia bajeti ya mwaka huu ambayo unaona utekelezaji wake tutapofika 2025, ambayo target yetu ya taasisi zaidi ya 300 zina watu zaidi ya 300, tutafanya mafanikio makubwa. Mimi nina imani na hii kasi kubwa tunaenda vizuri katika eneo hili.
Ndiyo. Na ilivyozungumzwa yale maelekezo ilieleweka kwamba labda tutakapoanza taasisi zote zitakuwa zimeanza. Sasa tunaona kama unavyotuambia kuna ambazo zimeanza na kuna ambazo bado hazijaanza. Je, limekuwa ni jambo la hiari kwamba taasisi inaweza ikaanza na nyingine ikasubiri?
Mwanzo tulifanya kama swala zima la awareness zaidi, kuhamasisha zaidi. Hatukuweka enforcement sehemu ya mtu atafungwa vipi, atabanwa vipi na hilo. Kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa ni swala zima kwanza la kutoa elimu zaidi. Lakini katika kutoa elimu, mimi nikipata tathmini katika ule utoaji wa elimu pekee yake, ile kampeni ya utoaji wa elimu, unaona mafanikio yamekuwa ni makubwa. Kama nilivyosema, kama magereza, gereza singine lina watu 700 ambalo litakiwa tekeleze tarehe 31 mwezi Januari 2025. Leo hii wametengeneza, maana ni achievement kubwa. Lakini sasa hivi ndio maana nakumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku za mpango wa mkakati pale, ilikuwa kwamba sasa tuweke kipengele kingine cha kuzibana hizi taasisi. Sasa tunahama kutoka katika swala zima la kupeana elimu twende katika swala zima la ulazima, ambalo hii sasa ofisi yangu kupitia idara ya sheria ndio inaweka vizuri sasa ile kanuni yetu, badala ya sasa itaposiwa tarehe 31 Januari 2025 kuwa kama ni nani, kuna kipengele kwamba je, asipofanya hivyo nini kinatokea baada ya hapo? Maana mtu anakuja anabanwa. Mimi imani yangu kwamba sitegemei baada ya tarehe 31 mwaka 2025 kuona bado kuna taasisi zinaendelea bado zinatumia nishati chafu ya kupikia.
Kwa hiyo hiyo ndio tarehe ambayo sasa ikishafika hapo kila mmoja anatakiwa awe, kama ilivyokuwa kwenye mifuko ya plastiki kwamba ilivyofikia ile tarehe ilikuwa hakuna ruhusa mtu yote kutumia mifuko ya plastiki.
Anapaswa kuingia na yes. Yes. Yes, yes, yes.
Katika hili hili la kulinda mazingira tunafahamu kwamba inawezekana sisi tunaweza tukafanya jitihada kubwa, lakini kama ulivyosema pia we mwenyewe kwamba sisi sio kisiwa. Uharibifu wa mazingira katika maeneo mengine duniani yanaweza yakatuathiri sisi wenyewe. Na katika ajenda za kulinda mazingira imezungumzwa katika maeneo mengi, lakini pia ipo kwenye mikataba ya kimataifa ya kulinda mazingira ikiwemo mkataba wa Paris na mikataba mingine, na imezungumzwa pia kwenye mikutano mikubwa ya mazingira kama COP ambazo zimepita hivi karibuni kwamba zile nchi zilizoendelea ambazo ndio zinafanya kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira watoe fedha kwa hizi nchi ambazo zinaendelea kwa ajili ya kukabiliana na athari hizo za mazingira. Labda Mheshimiwa Waziri, uambie Watanzania mpaka sasa kuna kiasi chochote cha fedha ambacho wizara yako imepokea kutoka nje kwa ajili ya kukabiliana na athari za mazingira?
Ni kweli kama nilivyosema ni kwamba uharibifu wa mazingira huko kwa kiwango kikubwa sana. Na hili jambo hili ndio maana imesababisha nchi wanachama waweze kukaa pamoja. Ndio maana unaona mikutano ya COP. Na baada ya mkutano ule wa Paris ambayo commitment ilikuwa inaonekana kwamba kila nchi zilizoendelea zinatakiwa zitoe wastani wa dola za Kimarekani milioni 100, bilioni 100. Lakini bahati mbaya jambo hili halijatekelezwa. Na ndio maana kama unakumbuka mkutano ule wa COP26 tulikuwa kule Scotland, Glasgow, ambapo Mheshimiwa Rais alizungumza sana kwa toni kubwa sana. Lakini hata mkutano wa Sharm el-Sheikh, lakini hata mikutano hii karibuni nchi zinazoendelea nyingi zinapiga kelele kuhusu eneo hilo. Kwa kweli utoaji wa fedha bado hauridhishi. Sisi kama Tanzania tumeamua kuchukua mlango mwingine. Ukitegemea huu mifuko tu ambayo ya nani ya hii mifuko mikubwa, lakini tumesema tutumie mbinu nyingine tofauti. Lengo kubwa tuweze kupambana na mazingira. Jambo la kwanza, unaona Mheshimiwa Rais alivyopanua hii diplomasia yetu ya uchumi kuwa na wadau wa kutosha. Tumeweza kupata fursa za kuengage na nchi marafiki ambao wanatusaidia kwa kiwango kikubwa katika miradi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuna ushirikiano mzuri na nchi ya Norway, tunafanya vizuri, nchi ya Canada na nchi mbalimbali duniani, Marekani, Uingereza na zinginezo, Sweden. Na hao utakuta wengine ushirikiano wetu unaenda mbali zaidi. Sasa hivi tunaenda tunafungua nani ushirikiano zaidi na Korea Kusini, ambao unaona kwamba jinsi gani sasa tunapata fedha nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia swala zima mabadiliko ya tabia nchi. Hivi karibuni tunatarajia kupata katika hii phase number 8 inayokuja Kupata wastani wa dola za Kimarekani milioni 56, lakini ni upande wa pesa za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi tu. Lakini kuna fedha zingine sasa tunahangaika nazo, na hasa za kutekeleza miradi mbalimbali, na hasa tumejielekeza katika miradi ya kilimo. Miradi ya kilimo, lengo sasa ukiangalia Mheshimiwa Rais, unaangalia unaona bajeti imebadilika shatana kutoka ile bilioni 294 ile ambayo aliyoikuta, sasa hivi alienda katika bajeti inayoisha mwaka huu bilioni 970, lakini sasa hivi unaona bajeti ya Wizara ya Kilimo imeshoot mpaka trilioni 1 plus, ambayo hiyo kubwa inajielekeza katika smart agriculture, utengenezaji wa miundombinu na hasa ya umwagiliaji, kwa lengo kuhakikisha kwamba kilimo hichi kinaweza kupata manufaa makubwa. Lakini sekta ya mifugo, unaona kwamba Wizara ya Mifugo ilivyo display bajeti yake, unaona kazi kubwa imepeleka katika ujenzi wa mabwawa na malambo. Lengo kubwa ni kuwahamisha wafugaji badala ya kwenda kuharibu mazingira, sasa wapate sehemu nyingine ya kuweza kufanya shughuli zote za mifugo ziende vizuri. Hata kufanya cage fishing, unaona kwamba program kubwa ya uvuvi wa vizimba inawasaidia watu sasa waache kuathiri mambo ya mazingira, washughulike na upande mwingine wa uchumi. Lakini miradi yetu hii mikubwa ya kimkakati yote, unaona Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ambayo tunapata fedha kutoka katika sosi mbalimbali, zingine ikiwa mikopo nafuu na menginezo. Unaangalia mradi huu wa SGR. Mradi huu wengine wafahamu kama mradi huu ni mradi wa kimkakati wa kimazingira. Hii reli yetu inaunganisha bandari yetu ya Dar es Salaam na nchi zisizokuwa na bandari, Rwanda, Burundi pamoja DRC Congo plus na Uganda.
DRC,
Mradi huu unaona zaidi ya kilomita 2300 na ujenzi wake manake roti zote zinaendelea kujengwa. Mradi huu una impact kubwa sana kimazingira, ambapo tunapunguza emission kwa kiwango kikubwa, ambayo yote ni investment kubwa.
Kwa sababu unatumia umeme.
Lakini kwa sababu inatumia umeme. Lakini mradi huu wa bwawa la Nyerere ambayo tunatumia zaidi, tumetumia zaidi trilioni 6.5, megawatt 2115. Mradi huu ni renewable energy, ambao huu mradi huu una impact kubwa sana katika upande wa mazingira. Plus mradi wa BRT huu ambao mradi wa mabasi waendao kasi Dar es Salaam. Umeona ile phase ya kwanza, lakini sasa hivi kuna phase ile ya Mbagala inakamilika, phase ya Gongo la Mboto inaendelea, lakini kuna hizi phase zingine, jumla ya phase 6 zinaendelea. Mradi huu ni smart project ambayo unasaidia sana, na lengo la mradi huu utapokamilika, hata mabasi yanayotumika yaweza kutumia magari ya gesi au ya umeme, ambao utasaidia sana katika suala zima kupunguza emission. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tumejipanga kivyetu vyetu zaidi kuhakikisha tunatafuta fursa zinazowezekana kwa ajili ya kupambana na hasa katika upande wa maendeleo, lakini sustainable development kwa kutengeneza miradi ambayo inajali sana mazingira.
Naam. Haya, tugusie kidogo kwa upande wa muungano, kwa sababu hoja za mazingira nazo ni nyingi, lakini hivi karibuni imeibuka mijadala mingi. Masuala ya muungano yamekuwa yakiongezeka, lakini wakati huo pia hoja za muungano nazo zikiendelea kufanyiwa kazi zilikuwa nyingi tu, sasa hivi zimebaki 4. Na hasa tuangalie zile ambazo zimekuwa zikitajwa sana ama yale mambo ambayo yamekuwa yakitajwa sana yakiwagusa wananchi. Kwa mfano swala la mtu kutoka Zanzibar na vitu vyake amevinunua kule, anavileta huku bara, anatakiwa kulipia kodi. Hiyo imekuwa ni jambo ambalo wananchi wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu. Lakini pia kuna masuala kama vile umiliki wa ardhi, kwamba wengine wakihoji kwamba kwa nini hatuwezi kumiliki ardhi Zanzibar kama ambavyo wenzetu wanaweza kumiliki ardhi huku, na kero nyingine ama hoja nyingine ambazo zimekuwa zikitajwa. Ni lini hoja hizi zitafanyiwa kazi na kumalizika?
Kwanza katika upande wa hoja kuna hoja ambazo zilikuwa registered kama hoja za muungano, kama nilivyosema zilikuwa 25, na kati ya hizo 21 zimeshapatiwa kazi, zimeshafanywa kazi, bado tumebakia na hoja 4.
Na moja.
Katika hoja hizo, katika hoja ambazo zilikuwa registered ni swala zima la mizigo iliyokuwa inatoka Zanzibar kuja katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa hii mara nyingi hasa hii maana ilikuwa ni kwa wale wafanyabiashara wakubwa ambao inaonekana wakati mwingine wanaingiza magari au mizigo mingine mikubwa. Sasa inaonekana kwamba kulikuwa na jambo hapo ambalo lilikuwa linaleta changamoto, lakini bahati nzuri baada ya mchakato ulivyoshirikiana Wizara ya Fedha huku bara na kule Zanzibar, ikaonekana hoja hii just a difference ambacho kilichokuona kwamba ni hoja ya tofauti ya malipo. Sasa ikabakia issue petty issues. Petty issue ni kama leo hivi sengine umeenda Zanzibar umenunua TV unarudi naye hapa. Ndio hiyo hoja ilikuwa ambayo ilikuwa sio miongoni ambao hoja zinazoonyesha, lakini maana yake ni kero ambayo ipo inazungumza. Au wakati mwingine utakuta sengine rafiki zangu wengine na wanatoka sengine kumizigo, mtu ana mbuzi zake anapeleka kule, sengine anazuiwa. Kulikuwa na hii ilikuwa sio bandari ya Dar es Salaam peke yake. Hata ukienda kule upande wa pili inawezekana kulikuwa na jambo ambalo nini, kulikuwa na mambo ambayo yanaleta misuguano. Sasa hili tumewaambia wenzetu Wizara ya Fedha kuangalia na kuainisha jambo gani hasa lile ambalo likiwa ni jambo la kibiashara, mtu singine ameleta mzigo wa kibiashara, huo ndio waweze Kujadili katika mambo. Lakini kama mtu amechukua zawadi tu ya kawaida anakuja kutembea na ndugu zake, ambayo imekuwa ni kero hapa, tumesema hii jambo sio zuri. Na hivi karibuni unakumbuka hata hoja hiyo ilitoka bungeni. Kubwa zaidi tuliomba sasa wenzetu wa Wizara ya Fedha, na hasa pale ukiangalia katika sehemu ya bandari mizigo inakopita pale, waangalie kuratibu vizuri. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wa kawaida wafaidi muungano wao, lakini kama yule mtu ana zawadi ya kawaida tu isije ikaingia katika changamoto kubwa hii ya nani.
Lakini hilo unalosema la mzigo wa kibiashara alipie kodi on transit as if ni kama vile mtu anatoka anautoa katika nchi nyingine, wakati ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Ni kama mtu ambaye anatoka Arusha tu, labda kwa Watanzania wanavyofikiri, wanavyohisi kwamba ni kama tu natoka Arusha kwenda Moshi au natoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Kwa nini ziwepo kodi za namna hii?
Ndio maana nimesema hili maana yake liko wenzetu wa TRA vizuri, wanaliangalia vizuri. Watafahamu maana yake biashara aina yote sio kwamba lazima ikipita bandarini ilipiwe, isipokuwa wataangalia ni kitu gani ambacho kinapaswa kulipiwa. Maana yake ni kwamba biashara hata mtu mwingine anatoka Morogoro na mchele wake anakuja Dar es Salaam, kuna malipo, kuna tozo mbalimbali zinafanyika hapa katikati. Kwa hiyo lile ambalo linaonekana kwamba jambo hili huenda lilipaswa kulipiwa kodi kwa pande zote mbili liweze kulipiwa. Lakini lile jambo ambalo linaonekana hili ni jambo lilikuwa ni zawadi ya kawaida ambalo singine taratibu za kikodi zimeshakamilika ama singine halihitaji kodi, jambo hili sio na usumbufu. Ndio maana tukasema jambo hili kwa sababu petty issues ziko nyingi zaidi. Na huwezi ukaainisha moja, isipokuwa tukasema sasa wenzetu sasa kupitia wizara za fedha hizi hasa katika sehemu ya milango yetu hii hasa upande wa bandari waweze kulisimamia vizuri. Lengo kubwa ni kwamba tuwatake wananchi wetu wajisihisi kwamba wana faraja katika muungano wao, wala wasione kwamba wanakwazika katika muungano wao, ambao huko ndio lengo letu tunakokwenda.
Labda utuambie kwa nini hizi ambazo zimebaki imekuwa ni ngumu kuzifanyia kazi kwa miaka yote hii 60, zimebaki nne, na kwa mfano kama hili la kulipia kodi, mtu anavovusha kitu kutoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano kuja upande wa pili, ugumu hasa kwa sababu umekuwa ukifanya mazungumzo kwenye timu zenu za kujadili masuala ya muungano, unaona ugumu uko wapi? Kwa nini inaonekana ni vigumu haya mambo?
Hili kwanza sio miongoni waliobaki, hili maana yake limeshafanywa kazi. Na ndio maana nimesema utatuzi wake ulifanyika, isipokuwa kuna hizi petty issues ambazo ni swala la uratibu.
Ndio hizo bado hazijarekebishwa,
Tuseme uratibu la kiutendaji ambao katika swala zima wenzetu wanaosimamia maeneo hayo, hasa maeneo ya milango hiyo, kuona jinsi gani wafanye, ambalo jambo hilo limeshafanywa ufumbuzi. Na hasa tumezungumza hoja hii, kurejista kwake ilikuja kama hoja ya mfano wafanya biashara wanaoleta mizigo katika pande hizi zote mbili. Sasa hizi swala la kiutawala ambalo la kiutendaji zaidi, tumesema jambo hili sasa watu wanaosimamia eneo hilo, ambao sisi tunasema kwamba sio issue kubwa, japokuwa katika hali ya kawaida ni issue kubwa kwa sababu watu wanapata kero kubwa, lakini tumesema kwamba jambo hili wakati mwingine ni watendaji wetu tu wa kawaida kule chini, wakati mwingine hata jambo singe haliko nje ya utaratibu. Mtu ana zawadi yake ya kawaida, anakamatwa, anawekwa vitu vyake kwa store bila utaratibu wote. Ndio tumesema watu hili wenzetu wanaweka hapo nani, walioko katika bandari zote pande mbili zote za muungano waweze kuratibu vizuri kuondoa changamoto hii, kwa sababu ni swala zima, ni swala tu, kwa sababu hata kama huku tumeiondoa, lakini kama watu wetu pale chini bado wataendelea kufanya vitendo vya ambavyo sio sawa sawa, watu wataendelea kupata kero. Lakini nimesema kwamba tumefanya kazi kubwa na hoja hizi hazijaanza kutatuliwa tokea muungano wetu kuundwa. Mchakato wa kujadili hoja za muungano ulianza mwaka 2006 kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete. Tushukuru sana, kazi kubwa imefanyika. Na niseme katika kipindi hichi ni kazi kubwa imefanyika kipindi cha Mama Samia pamoja na Dr. Mwinyi. Kulikuwa na takriban, nimesema zile hoja takriban 20 na 18 ambazo kipindi hichi kazi kubwa ndani ya muda mfupi tumebakisha kwa hoja hizi nne, na zote ukiangalia ziko katika uratibu. Katika kikao kilichofanya mwezi wa 3 hapa kule Zanzibar, tumetoa maelekezo katika wizara husika, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara, lakini nani, Wizara ya Fedha, wataalamu wakae, mradi kwamba itapofika katika kikao kile cha pamoja tuweze kuhakikisha hoja hizi tumefikia wapi, zingine tuweze kuzitoa katika miongoni mwa changamoto za muungano. Lakini hata hivyo niomba nikiri wazi, jambo la muungano tunaweza tukamaliza hili, lakini kuna mambo mengine nini yatakuja. Maana wakati mwingine sio kwamba ukimaliza hizi ndio maana yake kuna jambo lingine jipya linaweza likajitokeza. Lengo kubwa ni kwamba linapojitokeza kuweza kufanywa kazi.
kwamba kushughulikia muungano ni jambo endelevu. Hivi karibuni umeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu muungano, hasa baada ya kuwasilisha bajeti yako na hasa pia mmoja wa bunge alichozungumza kule bungeni, mjadala huu pia ukaja nje ya bunge ukawa mkubwa, na ikafikia hatua mpaka kukawa na hisia za masuala ya ubaguzi kwamba huyu anatoka Zanzibar, huyu anatoka huku, kwa nini mimi nikienda kule siwezi kufanya hivi, kwa nini huyu akija huku siwezi kufanya hivi? Kama waziri wa muungano, unaona kuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa kuhusu muungano kutokana na haya ambayo yamezungumzwa, kwa sababu ni kama kuna Mambo ambayo watu wanayo moyoni, wanahitaji kuyazungumza na kuyaweka sawa. Upi msimamo wako baada ya kuona haya yote yaliyozungumzwa hivi karibuni?
Msimamo wangu kwanza kwamba kushughulikia muungano tumeweka kuna vikao ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa taratibu na mwongozo, vikao vya pamoja. Na bahati nzuri mtu huwezi kumzuia aseme nini na wakati gani, huwezi kumzungumza. Kila mtu atapima busara yake tu jambo gani la kulizungumza. Nadhani hoja unazungumza ilikuwa ni hoja ya passport. Nadhani kitu kama hicho mbunge alizungumza kwamba watu wakiingia singine Zanzibar waingia katika hoja ya passport.
Yes, kuna passport.
Ile ilikuwa ni hoja yake. Sawa? Yeye ana mtazamo wake. Na ndio maana tukamwambia kwamba jambo hili lilifanyiwa kazi, sawa? Na kipindi kile, kipindi cha serikali ya Dr. Mwinyi, sawa, mzee wetu Mwinyi hayati alifanya hiyo kazi vizuri, na jambo hilo kweli zamani mtu anaingia kule na passport kipindi kile. Sasa ikaonekana hii ni miongoni mwa kero, ikaweza kuondolewa na kwa sababu ni nchi moja watu wanaishi kwa furaha na amani. Sasa ukimwona mtu analeta hoja hiyo tena upya sasa, maanake huo ni mtazamo wake, sio mtazamo wa Tanzania wote. Na hili sio miongoni mwa jambo ambalo limeorodheshwa katika hoja za nini za muungano. Na kama lingeorodheshwa basi tungeweza kulijadili kwa kina, lakini niseme kwamba hiyo ni Mtanzania wote. Hivi sasa unaona watu wengi kila mtu anajadili la kwake, lakini kubwa zaidi kazi ya viongozi natakiwa kwanza muwe na utulivu linapotokea jambo lolote kuweza kushughulikia, sababu jambo la muungano wowote, hata leo nenda pale Uingereza, nenda Scotland, bahati nzuri mimi nani ukiangalia Scotland nani unaona kuna yani kila mtu ana hisia zake. Lakini kubwa zaidi uangalie faida na hasara, zipi ni faida na zipi ni hasara. Muungano wetu una faida kubwa nyingi zaidi kuliko ni zingine changamoto ndogo ndogo ambazo zinahitaji busara tu ya viongozi kuweza kufanya kazi. Yeah.
Lakini kuna nyingine pia zimeibuka, masuala ya Utanganyika, Uzanzibari, serikali hii mbona haipo hivi? Sasa labda tusiende huko sana kujadili moja moja, lakini kwa ujumla tunataka nijue kama waziri wa muungano, ipi vision yako kuhusu muungano huu? Unaona nini? Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kikifanyika kitaondoa manunguniko yote haya ambayo yamekuwa yakijitokeza?
Vision yangu ni kwamba kama watu wana mawazo ni vizuri mawazo yale wayafikishe katika vyombo husika. Kama nilivyosema ni kwamba tumeweka utaratibu mzuri wa kushughulikia mambo mbalimbali, ambapo mtu yote kama ana mawazo yake tumeweka utaratibu ofisi ya makamu wa pili kule Zanzibar na ofisi ya makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaratibu mambo haya. Kama kuna mtu anahoja inakuja inafanywa kazi, tunajadiliana, na pale kama inapobidi kufanya singine katika mijadala kati tunapokuja hapa bungeni watu watatoa hisia zao. Nadhani huu ndio utaratibu mzuri. Pale singine itaona kwamba ni basi wananchi, lakini kikubwa zaidi tuna mifumo sasa hivi thabiti ya kushughulikia masuala yetu kama ya kimuungano.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, umepewa dhamana ya kusimamia mambo mawili makubwa. Kwanza mazingira, jambo ambalo kimsingi sasa hivi ndio ajenda ya dunia, lakini ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwamba bila mazingira ni ngumu sana hata sisi wenyewe kuendelea kuwa hai. Lakini pili, unasimamia muungano pekee ulio hai barani Afrika. Una lipi la kuambia ama kuahidi wananchi kwa ujumla wakati tunahitimisha?
Kwanza binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa dhamana ya kuhudumu katika ofisi ya Muungano. Maanake niomba nikiri wazi, ofisi hii ni ofisi kubwa sana. Unapozungumzia ajenda ya mazingira ni kubwa, ajenda ya muungano ni kubwa. Kwangu mimi naona ni dhamana kubwa sana Mheshimiwa Rais amenipa. Mimi naomba niwahakikishie Watanzania tu kwamba hii dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amenipa nitajitahidi kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu. Na kubwa zaidi niwaombe Watanzania wote, hii ni nchi yetu. Hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu wengine wamejaribu lakini wamefeli. Sisi miaka 60 muda mrefu sana. Tujivunie hichi kizuri tulichokuwa nacho, tushikamane, tusonge mbele.
Naam, shukrani sana. Kushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Asante sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia sisi Azam TV tumekuwa pia sehemu ya kazi yako unaoifanya ikiwemo kampeni zetu za kuhimiza mazingira.
Niko hakika.
Na bila shaka pia umeiona kazi yetu.
Anaiona sana na anafuatilia sana. Mimi katika nani ndio maana nikasema naona kila siku. Mpaka nilikuwa namtania rafiki yangu Steve, kila siku nakuwa katika mabonde pale unasema wewe Steve lia.
Steve kulialia.
Kwa hiyo hakika naona Azam mmejipanga vizuri. Hakika mimi najivunia sana, na kitu ambacho naomba nikizungumze hapa for the first time nimeona, sababu mimi huwa nafanyaga tu nani, nimeona mmeni surprise jana katika birthday yangu, naona mmeniita kipindi cha kuzaliwa kwangu, alafu mmeandaa na miti, mmeandaa na watoto wa shule.
Ndio. Yes.
Kwangu mimi naona mmefanyia jambo kubwa sana. Kwa hiyo Azam TV kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa anayofanya kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Hongera sana. Nakushukuru sana. Na ukiwa unaangalia Azam TV ni kitu gani hasa ambacho unapenda kuangalia?
Asante sana.
Kwa sababu tuna vitu vingi, tamthilia, mpira na nini.
Unajua kazi zetu zina stress nyingi sana.
Yeah.
Wakati mwingine unachanganyikiwa sana.
Ndio.
Sawa, unafanya kazi kubwa hata usiku ukipata Golden Boy unaangalia kidogo. Sawa?
Yes, yes.
Kama sio, kuna vipindi vingi tu na hasa tamthilia zenu, habari, hasa napenda kipindi cha taarifa habari. Huwa na kipindi kiko, yani kiko very informative.
Taarifa habari.
Yani unapata mambo makubwa mengi zaidi.
Yeah.
Lakini hata vipindi vya burudani, hasa kipindi cha michezo, na wasifu sana Azam kwa hii kazi kubwa. Mnajua mmepromote sana ligi yetu mpaka mnapoona kwamba ligi ya Tanzania ni miongoni the best. Sawa?
Ligi ngapi? 5 bora.
Yes.
Yes. Barani Afrika ni jambo kubwa, lakini najua hii kazi nyinyi mmefanya investment nyingi.
Barani Afrika.
Swala la kutangaza wenzetu mpaka wa Kenya umeona wametuiga sasa. Azam sasa mmescale up program zenu, mmeenda mpaka Kenya.
Yes.
Tanzania leo hii mtu yoyote kokote alipo anajivunia na Tanzania. Lakini kazi ya Azam mmefanya kazi kubwa sana. Promotion ya nani, lakini hata mambo ya burudani haya mengine leo hii, ila isipokuwa nawasihi sana Tanzania. Huwa nawaambia viongozi wenzangu, lazima ikiwezekana tufanye jambo moja.
Ndio.
Naomba niwaambie ndugu zangu Azam, watu kwa sababu na vipindi vizuri sana na hasa hizi za sanaa, michezo na nini, watu wengine inawezekana taarifa habari saa 2 hawaangalii kwa sababu kuna kipindi Azam 2 kuna kwa hiyo kwa sababu mnafanya vizuri zaidi.
Yes. Kwa sababu ya vivi nani? Ndio.
Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tupate burudani hizi, lakini tuchukue muda kusikiliza taarifa za habari.
Kufuatilia matukio muhimu yanayoendelea.
Yes, matukio muhimu. Yes.
Nakushukuru sana waziri, na mimi nakukaribisha tena wakati mwingine, na kila unapokuja jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru, ila naomba niseme kwamba mko vizuri mno.
Ndio. Asante sana.
Ni chombo ambacho tunajivunia Watanzania. Sana sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Seleman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, tukizungumza naye hapa kuhusiana na masuala kadha yanayohusu mazingira na hali kadhalika muungano. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kufuatilia matangazo haya ya Morning Trumpet. Mimi ni Goodluck Paul.